Kwa majina anajulikana kama Stambuli wa Sheikh Abdullahi Nasir, na madhumuni yangu kuja kuzungumza na nyinyi leo ni kuhusu mambo yaliyotukia ambayo yanasemekana baada ya kunukuliwa yamefanywa na Nancy Karigithu. Moja katika mambo ambayo yamegusa sana hisia zangu ni kuwa yasemekana alisema kwamba kitu kinachowafanya vijana pwani wasiweze kupata uteuzi wa kazi iliyokuwa imetangazwa ya kusimamia masuala ya bahari ni kutoweza kuwasiliana kwa lugha ya Kiingereza. Lakini ndugu zangu wengi mmezungumza mambo haya, isipokuwa naona nije niongeze kitu ambacho kitakuwa ni kwa manufaa kwa wote watakaosikiliza. Ujumbe huu si kwa wapwani pekee na kwa wasio wa pwani, lakini Wakenya wenzetu pia na ulimwengu mzima kwa jumla. Ujue tunaposema kuwa kuna unyanyasaji na kuna dhulma dhidi ya wapwani, kuna na ushahidi wa hayo. Moja ambalo Nancy Karigithu hakusema ni kuwa katika watu walioomba kazi hiyo, mtu mmoja maarufu sana kwa wenyeji wa sehemu hii na ni mzaliwa wa hapa, kuukeni na kuumeni, kwa lugha ya Kiswahili ni kusema kuwa kwa baba na mama, ndugu Murshid Abdallah Muhammad ni commissioner ambaye ana uzoefu mkubwa na ana uelevu zaidi wa masuala ya baharini kuliko yule aliyoteuliwa. Ndugu Murshid Abdallah Muhammad ni mtu ambaye ana tajriba na ana uwezo wa kusimamia kile kitu kuliko yule ambaye alipewa nafasi ile. Ili kuthibitisha hilo, mimi natoa ushahidi ufuatao kuwa ndugu Murshid Abdallah Muhammad ni mtu ambaye amesoma kiwango cha kuwa ana Bachelor of Arts degree, ana Bachelor of Laws degree, ana Master of Laws degree ya Commercial Laws, masuala ya biashara, na diploma in Maritime Insurance kutoka South Tyneside College, Uingereza. Ndugu Murshid Abdallah Muhammad ni wakili wa Mahakama Kuu na ana uzoefu wa kazi hiyo ambayo ameanzia mwaka 1997, uzoefu wa miaka 23 mfululizo. Ndugu Murshid ametumikia huduma ya umma kwa muda mrefu kama ifuatavyo. Ana jumla ya miaka 9 ya kuhudumia umma huu wa Kenya. Amehudumu kwenye tume ya kupambana na umaskini, Poverty Eradication, kwa muda wa mwaka mmoja. Amehudumu kwenye tume ya kusimamia uchoraji wa mipaka mipya ya maeneo bunge, Boundaries Commission, kwa miaka 2, na amehudumu kwa muda wa miaka 6 kwenye huduma ya polisi. Kwenye hii sekta ya baharini, ndugu Murshid Abdallah Muhammad amekuwa ni meneja Legal and Claims wa Submarine Shipping Lines kwa muda wa miaka 5. Amekuwa Managing Director Dolphin P&I East Africa Limited Maritime Claims kwa muda wa miaka 9, na amekuwa lecturer part-time Bandari College kwa muda wa miaka 8. Diploma Commercial Aspects of Maritime Law and Diploma Chartered Ship Brokers ya ICS. Mimi nataka kukuuliza Nancy Karigithu na yoyote mwingine anayeangalia, nikilenga zaidi wanaosimamia mamlaka ya utawala nchini Kenya. Rais ndugu Uhuru Muigai Kenyatta, naibu wa rais ndugu William Samoei Ruto na aliyekuwa waziri mkuu ndugu Raila Amolo Odinga. Nani anaweza kunijibu baada ya kutaka kazi ile ndugu Murshid Abdallah Muhammad, kumetumika vigezo gani vya kumnyima ndugu Murshid Abdallah Muhammad kazi ile na kumpa aliyeteuliwa? Tunangoja hiyo jawabu, kwa sababu mnaposema vijana wa pwani hawawezi kuwasiliana kwa lugha ya Kiingereza, mimi nauliza baada ya kueleza kiwango chake cha elimu ndugu Murshid Abdallah Muhammad, mnatumia kigezo gani kumnyima wakati yeye ni mmoja katika walioomba kazi hiyo. Huu kama si unyanyasaji, kama hii si dhulma, tafadhali tuelezeni ni nini. Kwa haya machache, mimi nasema niko tayari kungoja jawabu yenu. Asanteni.